Nasibu Ramadhani, kwanza hongera na mchezo.
Ndio. Cha kwanza nashukuru Mungu niko na afya njema. Cha pili asante.
Mchezo umemalizika. Ulikuwa mchezo wa namna gani kwako?
Ulikuwa mchezo mzuri kwa sababu Naidi Jala ni bondia mzuri ambaye nilicheza naye kule kwao. Alikuwa mkali sana. Kwa hiyo hata leo nakuta mimi nilikuwa nacheza kwa wasiwasi sana kwa sababu kuna ngumi zake, ana ngumi hatari. Japo nilicheza nao aliniweka chini kwa hizo ngumi kali ambazo nilikuwa na wasiwasi nazo. Leo nilikuwa naona mara nyingi anazipiga lakini zilikuwa zinanikosa. Bondia mzuri.
Mpinzani wako alienda chini. Unadhani ulikuwa na nafasi ya kulimaliza pambano kwa KO kwa sababu ulituahidi KO?
Niseme kweli KO haipangwi. Unajua mabondia tunaongea kujifurahisha, lakini hakuna mtu ambaye anayetoka na nyumbani kwake anasema naenda kumpiga mtu KO. Sema tu inatokea mistake kama iliyotokea pale, kaenda chini kanyanyuka, lakini si kama alilewa. Alinyanyuka, nimemwangalia, nimempima, nimemuona akiwa na akili zake timamu. Ndio maana nimeshindwa sana kumlazimisha, kwa sababu nimeona nikilazimisha nitapata mimi madhara. Bora acheze mpaka nitapopata nafasi nitaitumia tena.
Nasibu, watu hawajakuona kwenye ule ubora ambao wamemzoea Nasibu. Unadhani kukaa nje kwa muda mrefu ndio kumesababisha hivi ama shida ilikuwa ni nini?
Ubora unategemea na bondia unayekutana naye. Ukiwa na bondia anayechangamka na lazima uonyeshe uchangamfu. Ukiwa na bondia ambaye yuko slow, wewe huwezi kwenda speed, atakupoteza. Lazima uende kama anavyoenda yeye ili umchambue unavyotaka wewe. Yaani kwa hiyo ndo nililoliona mimi.
Nataka uniambie sasa, ulikuwa unasema mabondia wengine waje na madaftari, waje wachukue notes kutoka kwa mtaalam Pacman wa Bongo. Kwa namna ulivyoperform hapa leo, unafikiri watu waliodhamiria wapate elimu wamepata elimu yao mabondia wenzio?
Mimi ninapocheza huwezi kukosa burudani. Yaani hata kama hujapata vyote lazima kuna viwili utapata. Hiyo iko hivyo yani. Na huwezi kumfurahisha kila mtu. Kuna baadhi utawafurahisha, kuna baadhi utawakera, yani maisha ndio yako hivyo. Kwa hiyo vovote na atakayepokea najua atapokea, atakayekataa kupokea basi tunaendelea na maisha mengine.
Wakati unapigana Hassan Mwakinyo alikuwepo anatazama pambano lako. Hassan Mwakinyo ni moja ya shabiki zako, ameshasema hadharani kwamba anavutiwa na namna wewe unavyocheza. Nini ulikuwa unakiona wakati Hassan Mwakinyo yupo nje na wewe upo kwenye ring?
Kitu kwanza napenda kwanza nimshukuru Hassan Mwakinyo kwa sababu kabla ya kuingia kwenye hii fight alinitumia message na kunitakia mema katika hii fight. Iko kwanza ni kitu ambacho kikubwa sana. Bondia kama Hassan Mwakinyo akiwa anakukumbuka anajua umuhimu wako katika nchi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi mwenyewe nimeperform kwa hali na mali. Hii lengo nilisema nirudishe kisasi nilichopoteza Namibia, na kweli nimepoteza. Na hii sio kwa huyu tu, na kwa mabondia wote nilopoteza. Nataka wote ni revenge nao. Sababu nimeanza na Namibia, huyu hapa, wapo wengi nilopoteza, nadhani watakuja. Alafu mwisho kabisa nataka waniletee Ibrahim Class. Yeye ndo sijawahi kurudiana naye hapa Tanzania.
Unamtaka nani?
Ibrahim Class marudiano. Kwa sababu wote walionipiga nataka nirudiane nao. Kwa sababu naanza na Waafrika wote nitamaliza, alafu narudi nyumbani kwa Ibrahim Class, ajiandae kwa sasa hivi.
Bwana, tumeongea na Lauren Jafet hapa. Lauren Jafet akasema hivi, kwa nyota mpo sawa 2.5 2.5. Kwa nini hutaki kuweka naye ngoma ulingoni mruke?
Hajawahi kuniletea mkataba mimi nikakataa kusaini. Angeniletea mkataba ningekuwa nisha saini. Kwa hiyo akiniambia nakataa, aonyeshe uthibitisho wa kipindi ambacho mimi nakataa kucheza hiyo fight. Ambieni wakuonyesheni uthibitisho wa mimi kukataa hiyo fight.
Kwa mkataba ukija unaruka naye, si ndio?
Mimi ndo kazi yangu kupigana. Kwa hiyo kama kazi yangu kupigana, mimi napiga tu kwa sababu yeye anang'ang'ania loss. Mimi ukija na kuwekea loss tu. Yaani kwa Afrika sijaona mbondia kunipiga kabisa. Sijaona kabisa. Yaani ukiacha na Ibrahim Class alipata matokeo, hakuna mwingine tena atakayepata matokeo kwa hapa Tanzania. Niwaambie wazi.
Kwa nyumbani. Kwa Ibra ukimalizana naye itakuwa umemalizana wote hapa ndani.
Hakuna bondia atakayenipiga mimi Tanzania. Yaani ndio maana nataka rematch na Ibrahim Class, lakini wengine wote nitatia loss wote.
Tunaona kuna kijana hapa. Mrithi wako huyo au?
Huyu ni mwanangu ambaye babake ni huyu marehemu. Ya, huyu babake kashafariki ambaye alikuwa ni champion naye ni hatari. Kwa hiyo yupo kamlisisha na ananisupport mimi babake.
Babake ni nani?
Babake alikuwa anaitwa Karim Ramadhani.
Ambaye ni bondia kama wewe.
Ambaye nikitoka mimi ndo alikuwa anafuata yeye.
Na ndio umemchora hapa kabisa hapa, si ndio huyu?
Na ndo yeye.
Ambaye alifariki mwaka 2020, si ndio?
Yeah.
Okay.
Nasibu,
Nasibu, ngoja kwanza, ngoja.
umesema
Nasibu, umesema unamtaka Ibrahim Classic. Ni kweli unamtaka Ibrahim Classic ama umetumwa na watu wengine? Kwa sababu tulimsikia Twaha Kiduku alizungumza kwamba Hassan Mwakinyo alimtuma ampige mtu, na wewe kwa Ibra ni kwa sababu Hassan rafiki yako amekutuma ama unamtaka kweli Ibra?
Niwaambie wazi, mimi sipendi, sichezi ngumi za kumfurahisha mtu na sichezi ngumi kwa ajili ya kumfuata mtu. Mimi nacheza ngumi kulingana na maisha yangu binafsi, ni ya ngumi. Nimemtaka Ibrahim Class kwa sababu amenipiga kwa sababu nahitaji rematch. Hata huyu alinipiga ndio maana nimehitaji rematch. Kwa hiyo mimi si kama nikisema namtaka Ibrahim Class imekuwa ubifu au ugomvi, hapana. Ana uwezo wa kukubali vile vile, ana uwezo wa kukataa vile vile. Si lazima. Boxing tunacheza ili tuburudishe watu, boxing tunacheza ili kwa ajili ya maisha yetu yaendelee. Kwa hiyo si kama mimi namtaka Ibrahim Class nina beef na Ibrahim Class. Ibrahim Class ni mwanangu pia. Uwaga
anasema kuna bondia kutoka Tanga anawatumia nyinyi wa Dar es Salaam mseme mnamtaka yeye, wakati yeye huyo bondia yeye anamtaka.
bondia gani yeye anamtaka?
Sultani wa Tanga Hassan Mwakinyo.
Anamtaka nani?
Ibra anataka kupambana na Sultani wa Tanga.
Sawa, kama uwezo wao, weight yao zinafanana wacheze. Haina kupingwa, lakini mimi sijacheza kwa ajili ya kufuata agano la mtu kama mimi anipushi nicheze nimng'ang'anie mtu fulani. Mimi sina maisha hayo na sina beef na bondia yoyote hapa Tanzania. Sema tu napenda kucheza kwa sababu ndo maisha yangu, ndo boxing ndo kazi yangu, na niburudishe Watanzania kama hivyo. Tanzania wanafurahi, basi tucheze watu wafurahi, lakini mimi sichezi ngumi kwa ajili ya beef na mtu, wala sichezi kwa ajili ya kumaindiana na mtu. Siko hivyo mimi.
Nasibu, swali letu la mwisho, umesema Hasani alikutumia message ya kutakia raheli. Ni message gani ambayo wewe unaikumbuka? Yaani neno lake alilokuambia ni lipi kuelekea mchezo huu?
Aliniambia bingwa nakutakia ushindi mwema katika pambano lako la tarehe 1.
Asante sana.
Haina shida.
Yote ikahesabiwa halali na yule refa aliyonitukana mimi.
Unadhani ulikuwa na nafasi ya kulimaliza pambano mapema zaidi?
Kiufupi ni hivi, wameleta Dar es Salaam, yani ule mcheza kwao utunzwa, lakini pia yani haijapendeza sababu ukweli unaonekana. Ndio maana mimi huwa nacheka tu.
Kocha yuko hapa, kocha. Kocha.
Kocha yupo hapa, bwana Godi yupo, bwana Charles.
Bwana kocha tunamsikia hapa. Bwana wewe ndo kwenye sauti.
Ongea.
Coach, tumemsikia bondia wako analalamika kwamba hajakubaliana na matokeo. Kwa wewe, kwa upande wako, hili likoje?
Hili lipo kama tulivyoona, kwa sababu katika sheria za mchezo wetu wa ngumi kwamba unapomwangusha mtu pale point kila round inapoanza mbili, kwa hiyo anabaki na 8, unabaki na 10. Sasa hiyo amefanya Maganga tena amerudia mara mbili. Alafu tumeona jinsi alivyokuwa kiscore kwamba wamegawana, kuna raundi nyingi Maganga amechukua, yule amepiga raundi chache tu, lakini matokeo yakatokea kama vile tulivyoona.
Unadhani bondia wako ulivyomtrain ndivyo alivyocheza kwenye ulingo leo?
Ndivyo alivyocheza. Tena alikuwa ni msikivu kabisa, tuna maelekezo ambayo tunampa, basi amekuwa akiwa pamoja na sisi kwamba anayasikia na anafanyia kazi.
Mpinzani wenu anaonekana raundi ya kwanza ambayo alienda chini mara mbili, kama kulikuwa kuna nafasi ya Maganga kulimaliza pambano kwa knockout, unadhani hii ilishindikana vipi?
Hii ni kawaida ya mchezo jinsi ulivyo, kwamba wewe unaweza ukadhamiria unampiga mtu unamaliza, kumbe sivyo naye jinsi alivyo training kwamba alikuwa yuko na nguvu ya kuendelea. Kwa hiyo ni kawaida ya mchezo.
Na raundi ya pili pia alikaa nadhani, mbona ulizi tena? Uliza nayo raundi ya pili.
Mwaka umeanza sasa. Hii ndio fight ya kwanza kama nitakuwa sijakosea.
Uliza na raundi ya pili pia alikaa hajakaa.
Nini kinachofuata kwenu?
Sisi tutajipanga upya na tuongeza mazoezi, tunaangalia mapungufu ambayo yamejitokeza pale, basi tutajaribu kuyakava na naamini atazidi kuwa vizuri zaidi, kwa sababu hata ukiangalia fight iliyopita na fight hii imekuwa kuna utofauti. Fight hii ameonyesha kiwango cha juu zaidi, ila tu kwa msisitizo kwamba viongozi wetu, majaji wetu wa ngumi wawe wako makini, wawe wako fair, wasiwe na upendeleo wa upande mmoja, waangalie mchezo halisi jinsi unavyochezwa, basi aliyeshinda apewe ushindi wake.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au kila mradi tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.